Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Oktoba 5 mwaka wa 2022. Na hii leo basi Kenya inajiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya walimu kote duniani. Yaani siku hii ya leo ni World Teachers Day. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, na washerehekea walimu wote duniani na Kenya kwa jumla kwa kufanikisha vipaji na wengi wa watu katika taifa hili la Kenya, kwa sababu wengi wameweza kufikia ndoto zao kwa kutokana na juhudi muhimu za walimu. Walimu wangu wa shule ya msingi ya Amma, walimu wangu wa shule ya sekondari ya Fumbini na vile vile Mombasa Aviation Training Institute, nasema asanteni sana na nawasherehekea Happy World Teachers Day siku hii ya leo. Moja kwa moja basi ni kwamba leo tutaangazia kisa ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari. Kwa sababu nimeanza na kusema leo ni siku ya walimu duniani, lakini ni kinaya wakati tunawasherehekea walimu wetu, kuna kisa ambacho kimefanyika katika maeneo ya Kericho, shule moja ambayo inajulikana kama St. Teresa, ambayo mwalimu mmoja aliweza kumwadhibu mtoto hadi akaaga dunia. Kwa hivyo ni kinaya, na hicho ndicho kisa ambacho siku hii ya leo tutakuwa tunakizungumzia, mtazamaji mpendwa. Na ni kwamba mwanafunzi afariki dunia baada ya kuadhibiwa na mwalimu Kericho. Na ni kwa sababu gani? Ni kwamba mwalimu aliweza kuagiza kijana huyu wa miaka 14 aweze kuchukua dawati lake aliweke katika darasa lingine ili wafanye mitihani. Lakini baada ya mtihani kukamilika tu, kijana huyu aliweza kuchukua lile dawati akalirudisha tena kwa darasa lililokuwa, jambo ambalo lilimfanya mwalimu yule kukereka sana na kuudhiwa sana na hali ile, na ikampelekea yeye basi kumwagizia kijana yule na kuja kumwadhibu. Kwa hivyo kulingana na taarifa ni kwamba mwanafunzi yule aliweza kupatikana baadaye akiwa ameaga dunia huku akiwa ananing'inia, yani aliweza kujitoa uhai kwa kujitia kitanzi. Na ni masikitiko makubwa kwa kuwa mwalimu aliweza kumwadhibu, kisha baada ya kuweza kumwadhibu akamwamuru aende akaoge. Lakini baada ya kuenda kuoga mwanafunzi yule basi sijui alijichukia ama ni nini ambacho kilimfanya hadi yeye akaweza kujitia kitanzi na kujitoa uhai wake, jambo ambalo liko tayari mikononi mwa wa uchunguzi wa jinai, yani DCI katika taifa hili la Kenya. Mwanafunzi anajulikana kama Enoch Kipkoech mwenye umri wa miaka 14. Kulingana na taarifa ya wazazi wake, aliweza kuripoti shuleni tarehe 26 baada ya likizo fupi ambayo ilikuwepo katika taifa hili la Kenya kulingana na kalenda ya masomo ya mwaka huu. Lakini tayari uchunguzi uliofanywa ni kwamba mwanafunzi yule alipatikana na uvimbe kwenye mapafu yake, na vile vile pia alikuwa ameumia mkono wake wa kushoto ndani ya mifupa, kumaanisha alikuwa amepigwa vikali, ndiposa akaweza kumpelekea yeye kuweza kujitia kitanzi. Kwa hivyo ni taarifa ambayo inavunja moyo wakati Kenya imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya walimu kote duniani. Na mwalimu yule tayari pia yuko chini ya ulinzi kuhakikisha kwamba uchunguzi unaendelea na kubaini ni chanzo gani ama ni kitu gani alichomwadhibu nacho, kwa sababu wanafunzi wenzake wa shule ile ya St. Teresa wanasema kwamba walisikia kelele za maumivu na kilio wakati mwanafunzi yule alipokuwa akiadhibiwa. Kulingana na mamake, anasema ya kwamba mtoto wake alikuwa mzima na alitaka aweze kumpigia simu siku aliyoadhibiwa, lakini hakuweza kupokea simu kutoka kwa mtoto wake, na baadaye akaweza kupigiwa simu akiarifiwa kwamba mtoto wake ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo ni taarifa ya kuvunja moyo, lakini tayari wanasema ya kwamba DCI wanafanya uchunguzi, na matokeo ya uchunguzi wa maiti yalionyesha kwamba kijana huyo alikuwa na mishipa iliyoharibika nyuma ya mkono na kushoto, na vile vile pia alipatikana na uvimbe kwenye mapafu yake. Kwa hivyo ni taarifa ya kuvunja moyo na ni taarifa ambayo inarudisha mambo mengine nyuma, kwa sababu mtoto wa miaka 14 ameweza kuaga dunia kutokana na adhabu aliyoipata kutoka kwa mwalimu wake kwa sababu ya dawati. Na sijui, lakini ni matumaini yetu ya kwamba DCI watafanya uchunguzi wa kutosha na wa haraka ili familia ya Kipkoech ambaye ndiye mtoto na mwanafunzi wa miaka 14 katika shule ile ya St. Teresa katika eneo lile basi iweze kupata haki na wamzike mpendwa wao katika njia Safi. Kwa hivyo DCI, hali hii ama taarifa hizi tunawaachia nyinyi mikononi mwenu muweze kufanya yale yatakayofanya familia hii ipate haki, kwa sababu siku zote tunasema justice delayed is justice denied. Pale utakapochelewesha haki, basi ni kama umekosesha haki wale wanaotaka haki. Kwa hivyo ni matumaini yetu kijana Kipkoech, familia yake wataweza kupata haki haraka iwezekanavyo, lakini tunasema ya kwamba kitendo kilichofanyika maeneo ya Kericho, shule ya St. Teresa, ni kitendo cha kinyama na si kitendo ambacho tungetarajia kukisikia siku za usoni.